Huyu hapa PinkPantheress amekosa bahati ya kurekodi ngoma na Kendrick Lamar kwa sababu tu simu yake alikuwa ameiweka DND. Mchongo ulikuwa hivi. Kendrick Lamar na PinkPantheress walikuwa wameweka schedule kwamba siku fulani inabidi tuingie studio turekodi ngoma. Sasa ilivyofika hiyo siku, Kendrick Lamar akamcheki PinkPantheress, simu haikuitika. Yaani kwamba alimtext akamtumia meseji, huyu mwanadada hakuokota hizo meseji. Sasa kosa lilikuwa sio yeye, kosa ni kwamba alijisahau akaweka simu DND, yani do not disturb. Sasa watumiaji wa simu ya Android na iPhone, ukienda kule kwenye control center hapo, kama unavyoona kuna sehemu hapo pameandikwa DND. Ukibonyeza tu hapo, mtu akikupigia simu akikutext, huenda zisifike kabisa. Kwa sasa hilo ndo kosa ambalo alifanya huyu mwanadada msanii kutokea nchini Uingereza baada ya kuweka DND, do not disturb, kwenye simu yake siku ambayo ilibidi waingie studio warekodi ngoma na Kendrick Lamar. K dot. E bana, hii bahati haijirudii mara mbili. Sasa sikia, siku kadhaa zilizopita pia kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa kuwa ni kionjo cha ngoma ya msanii Kendrick Lamar ambayo inatarajiwa kutoka muda wote kuanzia hivi sasa mwezi huu wa 8. Kendrick Lamar tunafahamu siku za hivi karibuni amekuwa kimya sana, hajaachia project yoyote. Mashabiki wamemisi vipi? Wanatamani kumuona na kutoa tamko lolote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Sasa baada ya hicho kionjo kutrend kwenye mitandao ya kijamii kudaiwa kuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo za Kendrick Lamar ambazo atazitoa mwezi huu wa 8, watu wengine wakaanza kusema huenda ile ndo ngoma ambayo ilitakiwa irekodiwe mwaka 2026, collab baina yake yeye na mwanadada PinkPantheress. Nini hasa kitatokea? Sasa sisi tunasubiri hiyo ngoma ikitoka, itakuwa ni collab au itakuwa ni ngoma yake peke yake, kwa sababu mimi jukumu langu ni moja, tunahakikisha kuwa nakupa update zote kuhusiana na entertainment industry all over the world. Mimi naitwa Bounce, the number one entertainment content creator in East, West and Central Africa. Una ubishi kwenye hilo? Bana, nawapenda sana na wakubali sana wote ambao mnanisapoti. I got love for him. Let's go now.